Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai. Timu ilisafiri salama kutoka Singida mpaka Dar es Salaam, kwa hiyo hilo ni jambo la kushukuru, lakini kubwa ni maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu na Simba. Tunaiheshimu Simba, tunajua Simba ni timu aina gani na tunajua ubora wake, lakini na sisi tumejipanga katika kiwanja cha mazoezi. Tulipoteza mchezo wetu na Singida, kwa hiyo tulikwenda katika kiwanja cha mazoezi, tumefanya marekebisho na kesho mimi nadhani timu itaingia na vijana wana hali kubwa kabisa kwa kupambana ili kupata alama tatu.
Swali kwa mwalimu.
Simba ya mwaka jana nadhani sio Simba ya mwaka huu, na Namungo ya mwaka jana ina tofauti kidogo. Kwa hiyo kubwa, sisi tumejipanga, mimi naamini dakika 90 zitaamua mechi. Kubwa tu tumefanya maandalizi mazuri na tumeisoma Simba, tunajua ubora wao pia, lakini tunajua udhaifu wao. Kwa hiyo kubwa tusubiri kesho, dakika 90 itaamua. Katika michezo saba tumepoteza michezo mitano, sio matokeo mazuri, lakini nadhani vijana na wao wamekaa na si benchi la ufundi tumekaa, tumeona na tumejua changamoto iko wapi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tumepata maandalizi mazuri. Kwa hiyo kesho mimi naamini dakika 90 zitaamua. Katika michezo yetu yote nadhani hamna mchezo ambao hatujatengeneza nafasi. Tuna tatizo hilo kweli mimi naamini, lakini tumelifanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo kubwa tu mimi nasema dakika 90 kesho zitaamua, lakini yote kwa yote tumejipanga vizuri kwa ajili ya kukabili Simba.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Kwanza si leo tunazungumza kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo kubwa tuna focus mechi ya kesho. Kwa hiyo swala la mwalimu mpya mimi nadhani sio swala la kwangu, ni swala la uongozi. Kwa hiyo kubwa tu sisi tunaangalia mechi yetu ya kesho.
Shukrani sana.
Kwamba tunakwenda kuyaonyesha.
Labda kutokuwa na mwenendo mzuri wa kupata matokeo imekuwa ikiwapa tahadhari kiasi gani katika mchezo kesho dhidi ya Simba Sports Club?
Kwanza nikiri hilo kwa upande wetu wachezaji kweli tumekuwa na nyakati sio nzuri kupoteza mechi mara kwa mara, lakini ni vizuri zaidi kujifunza kupitia yaliyopita. Na sisi kama wachezaji tumekaa tumeliona hilo, tumetoka kupoteza mechi dhidi ya Singida na kesho tunaingia dhidi ya Simba. Sisi wachezaji tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunarudisha yale matumaini na ile hali ya Namungo jinsi ambavyo inatakiwa kuwa.
Kama wachezaji
Niseme kwamba tunaingia mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Kwanza nikiri Simba ni timu nzuri, tumetoka kushinda mechi iliyopita na sisi tumetoka kupoteza mechi dhidi ya Singida. Kwa hilo sisi kwa upande wetu wachezaji tumeliona, tunaingia kuwaheshimu Simba, kuhakikisha kwamba tunayatumia yale madhaifu ambayo wako nayo, kuhakikisha kwamba nasi tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba, nasi tumeyapokea yale mafunzo na maelekezo kutoka kwa walimu wetu kuhakikisha kwamba tunaingia kwa tahadhari kubwa kwamba tusiruhusu yale makosa ambayo yametokea katika mechi ambazo tumekwisha kupita, sababu tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wenye quality kubwa na nzuri. Kwa hiyo kama wachezaji tumeyapokea, kama wachezaji tumeyaona kwamba ni namna gani ambayo nasi tunatakiwa kuyafanya yale ambayo walimu wetu wametuelekeza ili tuwe bora na kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu wao ni watu muhimu, ni wachezaji wa 12 kwetu, lakini pia waendelee kutuombea. Najua nao pia wanaumia na matokeo ambayo tunayapata ambayo sio ya kuridhisha. Kikubwa waendelee kusupport, waendelee kutuombea, waendelee kuwa pamoja na sisi kuhakikisha kwamba tunabadilisha hizi nyakati ambazo tunazopitia. Kwao wao tunawaamini kwamba watakuwa pamoja na sisi katika mchezo wa kesho, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo.
Shukrani sana. Na Jacob huyo akiwa anaomba mashabiki wa Namungo waweze kujitokeza kwa wingi na kuwasapoti ili waweze kupata matokeo ya kesho katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Fika hapa tumefika tamati kwenye mkutano huu na wana.